Huu wa leo.
Usiku wa leo.
Ee Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ninakuomba unifundishe usiku huu wa leo.
Ee Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ninakuomba unifundishe usiku huu wa leo.
Ikiwepo roho yoyote inayonizuia, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwepo roho yoyote inayonizuia, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kutangatanga, roho za kutangatanga, roho za usingizi, roho za kutokuelewa, ninazikataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho za kutangatanga, roho za kupangwa, roho za usingizi, roho za kutokuelewa, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, sema nami, niko tayari kukusikia ukisema nami usiku huu wa leo, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Ee Roho Mtakatifu, sema nami, niko tayari kukusikia ukisema nami usiku huu wa leo, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ninaomba ukae, ninaomba ukae sasa. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu amenipa tuweze kushirikiana pamoja maneno ya Mungu kwa siku hizi ambazo Mungu ameziweka mbele yetu. Kwangu mimi ninaona ni neema, kwa sababu ninajua Tanzania ina wahubiri wengi, na unapopata nafasi namna hii ni neema, si kwamba we ni mzuri sana kuliko wengine, lakini ni neema ya Bwana kwamba tunapata nafasi ya kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina langu linaitwa Robson, mke wangu anaitwa Haika. Unaposikia najitambulisha Robson Haika, Haika sio baba yangu, Haika ni mke wangu. Haleluya. Naitwa Robson Haika Setieli Mshiu, ni Mchaga aliyeokoka. Haleluya. Mke wangu anawasalimia sana. Tumeongea naye, ameniambia niwape salamu nyingi na anawapenda. Ikimpendeza Mungu nyakati fulani, kwa neema ya Bwana ninaamini tutakuja naye. Yeye ni mwimbaji na amenipa CD zake chache, nimekuja nazo. Kama unafahamu wimbo unaoimba, gusa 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 moyo wangu Bwana, naamini ukinigusa. Haleluya. Ule tumeimba na mke wangu. Kama unajua wimbo unaoimba, unayajua maombi yangu unasikia. Siku moja nitaimba hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, ngoja tujifunze. Haleluya. Kwenye semina yetu tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema Bwana huwafungua watu wake. Tutajifunza kwenye semina yetu. Na leo nisianze na hiyo. Nilipanga nianze na hiyo, lakini nilipokuwa kwenye maombi jioni baada ya kutoka ibadani hapa, Roho Mtakatifu akaniambia tujifunze kile ambacho anatupa kujifunza jioni hii ya leo. Alafu tutakapoanza semina hapa mbele tutaanza kujifunza Roho Mtakatifu au Mungu huwafungua watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku nzuri sana. Japo nahisi kama wengi hamfahamu kwamba leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku gani? Haleluya. Leo ni siku gani?
Pentekoste.
Ni Jumapili. Tunakumbuka nini?
Kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Sijawasikia mkisema tunakumbuka nini?
Kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Ni siku nzuri mno, na ninaomba tuitumie kama ilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tuitumie kama ilivyo. Jioni hii ya leo tuitumie hivyo, ndivyo nilivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu siku zinazokuja tutaanza somo letu na tutaingia huko ndani. Kuna vitu vizuri sana ambavyo tutajifunza huko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa dakika chache tupate nafasi ya Kujifunza habari za Roho Mtakatifu na tupate nafasi ya kuomba. Ninajua kama mtumishi wa Bwana, habari za Roho Mtakatifu kwenye kipindi hiki zimesukumwa pembeni. Sio mafundisho ambayo unaweza kukuta yanafundishwa tena kwa nguvu kama zamani zangu wakati mimi naokoka. Wakati ninaokoka, kila mahali ulikuwa ukikutana na wapendwa, ajenda kubwa ni Roho Mtakatifu. Karne ya sasa ni somo ambalo limewekwa pembeni na ni hatari kubwa. Nasema tena, ni hatari kubwa. Kuna mafundisho mengi ambayo tunaweza tukajifunza na yakawa na mwitikio mkubwa, lakini unisikilize niseme na wewe, kama tusipojikita na kumwelewa vizuri Roho Mtakatifu na kumtumia na kukaa naye vizuri, hayo yote tutakayojifunza bado yatakuwa ni bure. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ni masomo ambayo si watu wengi wanapenda kuyafundisha na wahubiri wengi wameweka pembeni. Na baadhi ya Wakristo wengi hawaoni tena kama wana sababu ya kujifunza habari za Roho Mtakatifu kwa sababu wananena kwa lugha. Na huu ni ugonjwa mbaya mno. Nasema hivi, huu ni ugonjwa mbaya unaolivamia kanisa, na tukienda kwa mfumo huu, iko siku tutamsahau Roho Mtakatifu, tutabaki na mambo mengine na tutapotea. Ashukuriwe Mungu, tuna nafasi ya jioni hii ya leo nikiweke kile ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu kwa ajili yako. Ninaamini kwa neema ya Bwana utarudi kwenye laini vizuri na Roho Mtakatifu atatembea na wewe vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tupate nafasi hii kidogo, tujifunze habari za Roho Mtakatifu kidogo, na tupate nafasi ya kuomba. Kama leo tunaazimisha siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, tusiache tu ikapita namna hii, tusiache tu ikaenda namna hii. Hebu tuifanyie kazi, hebu tuipe thamani. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Kanisa la Kristo, haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nikupeleke namna hii. Nadhani baadaye utanielewa. Siku fulani nilialikwa mahali fulani kwenda kufundisha semina. Nadhani kama sio mwaka jana ni mwaka juzi. Alafu wakanipa nafasi ya kuandaa somo. Alafu baadaye wakaniuliza utafundisha nini? Nikamwambia nakuja kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Alafu yule mwinjilisti akaniuliza, unaamini liko vizuri? Ndivyo alivyoniuliza. Nikamwambia liko vizuri. Akaniambia kweli unaamini kwamba watu wataitikia? Kipindi hicho ni kipindi ambacho masomo yaliyoshika kasi ni masomo ya deliverance. Watu wanamiminika, ukisikia mambo ya deliverance watu wanamiminika kwa wingi, kanisa linajaa mpaka nje, watu wanatamani kufunguliwa. Lakini msikilize, huwezi kufunguliwa kama Roho Mtakatifu umemweka pembeni. Lazima turudi kwenye msingi wa kanisa. Wakati Kristo anaondoka duniani alisema, yanifaa mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu afanye nini? Aje.
Aweze kuja.
Maana yake ni nini? Alikuwa ana umuhimu mkubwa mno. Unapoona anasema yanipasa mimi niondoke ili huyo aje, maana yake mimi nikibaki haina faida kama yeye akija. Sasa huyo ambaye amekuja tumemweka pembeni, tunakimbizana na mambo mengine. Hatutafika kwa mtindo wa namna hiyo. Hata kama unanena kwa lugha, usifikiri umefika kiwango cha mwisho cha kumjua Roho Mtakatifu. Hata kama unaombea wengine wanapokea, bado hujafika kiwango cha mwisho. Kuna mahali nilikuwa naongea na watumishi, nikawaambia watumishi wengi hawataki kufundisha habari za Roho Mtakatifu kwa sababu maeneo mengi ukienda ni kama vile masomo ya Roho Mtakatifu yanalandana, huoni kama kuna kitu cha ziada. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Akija Mshiu kufundisha somo la Roho Mtakatifu akapita, akija mwingine ni kama Anapita kule kule, huoni akienda mbele zaidi. Nakwambia huu ni ugonjwa wa watumishi. Watumishi wameshindwa kujiongeza katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ninachoamini masomo ya Roho Mtakatifu yana level. Nanisikia vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Iko level ya kwanza kabisa ya wale ambao wanaokoka. Roho Mtakatifu ni nani? Wanapitishwa hapo, wanapita kwenye vitu vichache. Iko level ya pili, iko level ya tatu, ziko level nyingi huko ndani kwenye Roho Mtakatifu. Hata ungejifunza mpaka ukaota mvi, huwezi kumaliza kumjua Roho Mtakatifu. Ana kina cha ndani sana. Naomba nikutie shauku ndani yako, hebu fungua ufahamu wako, tamani kumfahamu Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu zaidi na zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Najaribu tu kuweka msingi kidogo, alafu nianze kukufundisha. Na wengine kwa sababu wameokoka, na kwa sababu wameokoka hawaneni kwa lugha, wanahisi hawana Roho Mtakatifu na wameamua hawahitaji tena mambo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Sana miaka 5 kwenye wokovu, na anaona wachache wananena, yeye aneni. Kwa akisikia mambo ya Roho Mtakatifu haoni yana thamani, kwa sababu akili za watu wengi zimejengwa ukinena kwa lugha ndio una Roho Mtakatifu, na hiyo imewaloga Wakristo wengi sana. Kunena kwa lugha ni sehemu tu katika Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa naye hata kama hauneni kwa lugha. Sikia kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikufundishe kidogo, tujifunze kidogo. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume, somo letu la leo la kalenda, zuri kabisa. Yaani nikilisoma nasikia mwili wangu unafurahi. Nampenda sana Roho Mtakatifu, nampenda mno. Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya. Naomba nisome kuanzia ule mstari wa 14 kwa sababu ya ile mantiki kidogo, alafu nitaenda mpaka pale chini mstari wa 21. Alafu tupite hapo tujifunze mambo machache. Na sasa nisianze na lile somo la msingi la Roho Mtakatifu ni nani. Inawezekana umeshajifunza huko, nisipite huko, ila niguse kile ambacho nimepewa na Roho Mtakatifu cha jioni hii ya leo. Neno la Mungu linasema namna hii. Matendo ya Mitume ile sura ya pili, nianzie ule mstari wa 14. Nasema namna hii: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika chini, damu na moto na mvua na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na ile iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Naomba nifundishe hapa kidogo, alafu nitasogea mbele. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wakati Kristo anakuja duniani, tunaita ni plan C. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Alikuwa na mpango mzuri kabisa juu ya mwanadamu, mzuri kabisa. Ndio maana alimtengenezea mazingira yote mazuri. Mwanadamu akaasi. Baada ya mwanadamu kuasi kwenye lile anguko, Mungu akaweka ile adhabu aliyoiweka. Wanadamu wakaenda hapo, uasi ulikuwa umeingia, wakaenda, unakuta wakina Kaini wanainukiana, wameenda, wamefika kipindi cha Nuhu. Mungu akawaangalia wanadamu akasema, mwisho wa kila mwenye mwili umefika, kwa sababu wanadamu wameijaza dunia dhuluma. Anasema atamuua mwanadamu pamoja na mnyama pia. Biblia inasema Nuhu akapata kibali, akapata neema mbele za Bwana. Mungu akaamua kuifuta dunia yote. Unisikilize, naweka msingi alafu nitarudi hapo. Akaamua kuifuta dunia yote, akamwacha Nuhu na familia yake. Tafsiri yake unajua ni nini? Kwamba kwa sababu Nuhu anamcha Bwana, maana yake unaanzishwa uzao chini ya jua wa watu ambao wanamcha nani? Mungu. Ikaenda namna hiyo. Nuhu alipotoka tu kwenye safina, akanywa, akalewa, mtoto wake akamtazama vibaya, akailevuka kwenye ulevi wake, akamlaani mtoto. Dhambi ikarudi pale pale pale. Wakaenda, Mungu akaangalia dunia akasema, sasa walishajiwekea sheria kwamba sitaipiga tena. Kila akimwangalia mwanadamu haoni mwelekeo wa mwanadamu kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, na sosi kubwa ni kwa sababu ya anguko la Adamu. Mungu akaamua akamtokea Ibrahimu kwenye Mwanzo 12, asema ngoja nimtokee Ibrahimu, niweke naye agano, nimtengeneze Ibrahimu pamoja na uzao wake iwe kama modo ya dunia, ili dunia yote ikitaka kuniabudu mimi Mungu niliye hai, watazame namna ya kuabudu kupitia kwa nani? Kwa Ibrahimu. Nisikilize vizuri. Akamtokea Ibrahimu, akafanya naye agano. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo akaingia kwenye ile channel ya ahadi. Yakobo akazaa wale watoto 12. Baadaye wakaenda Misri utumwani, wakakaa kule. Baadaye Mungu akawatoa huko. Unisikilize niseme na wewe. Dhamira ya Mungu ni kwamba dunia ikitaka kuabudu Mungu aliye hai, watazame namna ambavyo Waisraeli wanaabudu. Waisraeli wenyewe wakawa ni pasua kichwa hujawahi kuona. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, wakawa wanamwacha Mungu aliye hai, wanaenda kuabudu miungu mingine. Ilifika mahali Mungu akamwambia Musa, ninawaua wote, ninaanza na wewe. Musa akamwambia Mungu, no, ukiwaua wote ukianza na mimi, watu watasema uliwatoa Misri ukashindwa kuwafikisha wapi? Kanaani. Walikuwa ni pasua kichwa hujawahi kuona. Musa anaenda mlimani, hajamaliza siku 40, wanamsahau yule Mungu aliyefanya ishara kule Misri, wanamsahau Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, wanamsahau Mungu aliyewalisha mana, Mungu aliyewapa maji kwenye mwamba, wanamsahau, wanatengeneza ndama, wanasema huyu ndiye Mungu aliyetutoa wapi? Misri. Huwezi kuamini. Wale ambao Mungu alitegemea watakuwa ni modo ya dunia ya namna ya kumwabudu Mungu, wao wenyewe wakawapasua kichwa. Shida kubwa ni kwa sababu ya asili ya dhambi ya Adamu. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, nasikia vizuri watu wa Mungu. Mungu akawaangalia bado wakawa wanasumbua, anawapiga, anawapeleka utumwani, wakitubu anawarudisha, maana ameweka agano nao, anawapiga, anawarudisha, anawapiga, anawarudisha. Sasa nitapiga mpaka lini? Maana hata ile nafasi ya watu wa dunia kujifunza kumwabudu Mungu wa Israeli sioni. Ikaja sasa plan C, akamtuma Yesu. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Kanisa la Bwana, mnanisikia vizuri? Hichi kipindi ambacho sasa Yesu anatumwa, anakuja na plan C. Plan C ikoje? Iko kwenye Yohana 3 ule mstari wa 3. Asema, amin amin nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili Mara ya kwanza. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Kutengeneza mfumo mwingine. Okay, unisikilize niseme na wewe. Mtu aliyezaliwa mara ya pili kwenye ulimwengu wa roho anajitenga na ile mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, naenda kwa baba yangu ambaye pia ni baba yenu.
Yeah.
Maana yake ukizaliwa mara ya pili, Mungu anakuwa ni baba yako. Uchaga unakuwa haupo, usukuma unakuwa haupo, Unyakyusa unakuwa haupo. Huyu ni mtu mwingine wa level nyingine, wa system nyingine kabisa. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sasa kinachotokea nini? Unapozaliwa mara ya pili, unatengwa na ile mara ya kwanza, unaondolewa, ni kama vile unahamishwa. Wakolosai ile sura ya kwanza ule mstari wa 13 anasema naye alituokoa akatuhamisha. Ni kama vile unahamishwa, unafanyiwa transfer kutoka kwenye familia hii. Mimi nimezaliwa kwenye ukoo wa Mshiu, unisikilize niseme nawe, nimezaliwa kule, nimekulia kule. Nilipookoka imefanyika kazi ya uhamisho, kwa maana nimekubali kuzaliwa mara ya pili. Ukinisoma kwenye ulimwengu wa roho huwezi kunikuta Robson Mshiu, utanikuta Robson baba yangu ni Mungu. Lakini ukisoma kwenye ulimwengu wa damu na nyama unanikuta Robson Setieli Mshiu. Hiyo ni ya mara ya kwanza. Ya mara ya pili, Mungu ni baba yangu.
Amen.
Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Okay, Yesu alipotengeneza huu mfumo ni mfumo mwingine kabisa, mpya kabisa, na huu ndio tunaenda nao, maana huu ndio mfumo wa mwisho ambao utatuingiza wapi? Mbinguni. Tuko pamoja kanisa la Bwana? Kanisa la Bwana tuko pamoja? Watu wa Mungu tuko pamoja?
Amen.
Okay, alipotengeneza huu sasa, ameumaliza kuutengeneza, anataka kuondoka. Anajua hawa ni watu wengine, maana wamekubali kutoka na kuja kwenye ufalme mwingine. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, hapo kwenye Agano la Kale waliokuwa wanakuwa na Roho Mtakatifu walikuwa ni manabii na makuhani, walikuwa wanapewa nafasi ya kuwa na Roho Mtakatifu. Okay, sasa Yesu anaondoka, amepata watu ambao wamekubali kuzaliwa mara ya pili, lakini anawaacha duniani, haondoki nao. Hao wanasaidiwaje ili wasije wakarudi tena kule kwa zamani, ili waweze kusimama mpaka uzima wa nini?
Milele.
Wa milele. Anasema hawa siwezi kuacha namna hii, lazima niwape Roho Mtakatifu kama manabii walivyokuwa na Roho Mtakatifu, kama makuhani walivyokuwa na Roho Mtakatifu, na hawa sasa ni uzao wa kifalme, ukuhani, watu wa milki ya Mungu, na wao waipokee hiyo ahadi. Yoeli aliona tangu zamani, akiona Roho Mtakatifu akiachiliwa kwa watu wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya. Okay, unisikilize niseme nawe. Wakati huo waliokuwa wanatabiri walikuwa ni manabii. Tuko pamoja watu wa Mungu? Walikuwa wanatabiri walikuwa ni nani? Ni manabii. Wakati Mungu alipowaonyesha tu kidogo wazee wa Israeli, maana Musa ndo alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu. Mungu akamwambia, ngoja niwaonyeshe na hao wazee, hebu tenga wazee 70 wavute hapa, alafu nitoe sehemu kwako niwaonyeshe na wao waonje kidogo, waanze kutabiri. Mungu akatoa sehemu kwa Musa ya Roho Mtakatifu, akawapa wale wazee 70 na wao wakaanza kutabiri. Yoshua akaangalia sema, wakataze wananena kwa lugha yao, wakataze wanatabiri. Yoshua akasema, mimi shauku yangu ningetamani Waisraeli wote wajazwe Roho Mtakatifu na wenyewe waanze kutabiri, nisingepata shida ya pasua kichwa.
Musa.
Maana aliye na Roho Mtakatifu sio pasua kichwa, ana uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kusimama vizuri. Ni wote wangejazwa, ingekuwa ahueni kwangu. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, Yoeli analiona hilo mbeleni, anasema siku za mwisho. Okay, tunapokuja kipindi cha Yesu hiki ni cha siku za nini?
Za mwisho.
Za mwisho. Unanisikia vizuri watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Yoeli analiona hilo mapema. Yesu anasema siwezi kuondoka namna hii, ngoja niwapatie hawa watu Roho Mtakatifu akae pamoja na wao, awe pamoja na wao. Akamwambia wanafunzi, mtapokea, msiwe na haraka. Okay, Yesu akaondoka. Zimepita siku 50, ile siku ya 50 wakiwa wamekaa mahali pamoja, Biblia inasema ghafla ukaja uvumi kama uvumi wa upepo, ukaingia pale ndani walipokuwa wamekaa, ukaingia upepo ndani, alafu wote Ndimi za moto. Ghafla wakaanza kunena kwa lugha. Na nisikia vizuri watu wa Mungu. Watu waliona sasa, hawa jamaa wamelewa. Asubuhi hii wamefanya nini? Roho Bwana ataachiliwa kwake. Huko anasema kwa watu wote Roho Bwana ataachiliwa kwake. Kile kilichonenwa na Yoeli ndio hichi kinachotimia hapa. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, unisikilize niseme na ngoja nizungumze mambo machache machache kabisa. Alafu tupate nafasi pale mwisho tuingie kwenye maombi. Kama ile siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliingia na akawajaza watu, na leo tunaazimisha, acha tumwambie aingie hapa atujaze na sisi pia.
Amen.
Sijakusikia kusema amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Okay, ngoja nizungumze mambo machache. Ngoja nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza ambalo naliona hapa, la kwanza kabisa, anasema yule Roho Mtakatifu atakapokuja, sema binti zenu watafanya nini?
Watatabiri.
Hebu sema watatabiri.
Watatabiri.
Sijakusikia ukisema, hebu sema watatabiri.
Watatabiri.
Okay, ngoja nikwambie. Ukitaka kujua kwamba tunaelekea kumpoteza Roho Mtakatifu taratibu na kumwacha taratibu, angalia ndani ya kanisa tuna watu wangapi leo wanaotabiri? Kutabiri ni ile kunena habari za siku zijazo. Yaani huko sasa hivi unaweza ukazungumza habari za wiki ijayo, kwamba wiki ijayo kuna mvua kubwa itanyesha ya mawe. Hao watu wapo, labda Mwanza wapo, lakini Dar es Salaam ukiwapata kwenye fellowship ni wanadra kuwapata. Nauliza, hao watu wapo? Wameenda wapi? Ukiona mabinti wanatabiri, wengi wanaotabiri ni wale ambao wanatafuta zile nyakati za kuolewa, zile kuna watu wakishafika ule umri wa kutaka kuolewa wanamtafuta sana Roho Mtakatifu. Alafu hapo ndo unaweza kusema nasema John, nasema John, nasema John, nasema John ni mume wangu. Hicho wakishaolewa wakiingia ndani ya ndoa, kutabiri kumefanya nini? Hii sio sawa. Sasa hizi nyingi zinakuwa za usanii, unajua. Na nisikia vizuri watu wa Mungu. Okay, unisikize. Kama kweli tutazamiria wote pamoja hapa, tukamwambia Roho Mtakatifu, kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, tunakuomba utujie na sisi watu wa Pasiasi hapa Mwanza, utujie leo. Maana yake nini? Jambo la kwanza litakalotokea, kuna watu watainuliwa, wataanza kutabiri. Okay, na tukiwa na watu wanaotabiri, shida yetu ni moja.
Amen.
Kanisa unajua kama vile limelogwa, kwa sababu watu wakishasikia kutabiri wanahisi waganga wa kienyeji. Maana kuna mashehe wanaotabiri, wanasikia shehe haya ya mtabiri, yeye mtabiri, yeye mtabiri. Hujawahi kusikia mchungaji fulani mtabiri? Ulishasikia hiyo? Mwinjilisti fulani mtabiri, ulishasikia hiyo? Utabiri umehamia kwa nani? Mambo ya pili sio sawa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hii sio sawa.
Hii sio sawa.
Haleluya. Kuna kitu tunamisi. Mimi sijui kama wewe unaona, lakini mimi kwa jicho la Mungu ninaona kuna kitu tunamisi. Na mara nikaa na watu nikaongea mpaka nikawa nalia kwa habari za Roho Mtakatifu. Na sisi kama vile tunaenda tunapotea taratibu vile, tunajihisi kama vile tuko sahihi lakini hatuko sahihi. Huwezi kuona tena watu wanaotabiri ndani ya kanisa. Huwezi kuwaona tena wale watu ambao wanaweza kuona mambo yajayo wakayasema mapema ili tukajiandaa. Huwezi kuyaona. Na tukiwakosa hao watu, unisikilize, tunakwenda ni kama vile hatuna dira.
Mm.
Ni aibu kama kuna jambo baya linatokea Mwanza mwezi wa 9, alafu tuko hapa wapendwa, hamna hata mmoja anayejua.
Amina.
Sio sawa. Nasema sio sawa. Kuna mahali tumemisi. Kwa nini? Kwa sababu ishara mojawapo ya Roho Mtakatifu kuwepo katikati ya kanisa, lazima watu watainuliwa wanaofanya nini? Wanaotabiri. Ule wakati naokoka ndo angalau kulikuwa kuna watabiri kidogo, na wale watabiri wakapigwa vita, maana kila aliyetabiri ghafla akajiona yeye ni bonge ya nabii, wakaanza kujiinua na roho chafu zikapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuingia. Wakakosa mafundisho. Ikafika mahali sasa kila mtu anayetabiri, kabla hujatabiri unaanza kwanza kukagua, masharti yakawa kibao.
Ile nguvu ya watu kutabiri ikapotea katikati ya nini?
Kanisa.
Ya kanisa. Na muamini Roho Mtakatifu atairudisha.
Amen.
Nasema naamini Roho Mtakatifu atarudisha. Mimi kama unajua watu wengi sasa hivi ukizungumza mtu anasikia enzi zangu. Enzi zangu nilikuwa naona jambo kabla ya wiki mbili na linatokea. Enzi sasa hivi haoni, imeenda wapi?
Zangu tena
Kanisa, mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Imeenda wapi? Unakuta mtu wakati akiwa binti alikuwa anaona mambo, na akiona jambo akisema, na kweli mkikaa kidogo linafanya nini?
natokea.
Linatokea. Na kanisa tunajipanga vizuri. Mtu anasema kabisa, jamani, naona kuna vurugu inakuja kanisani. Wapendwa, naomba tuombe. Roho Mtakatifu ananionyesha kuna vurugu inakuja kanisani. Watu wanajichimbia, wanaomba. Wakati inataka kuinuka, vurugu inazuiwa kwa sababu kuna watu waliingia kwenye nini? Kwenye maombi. Wako wapi hao watu leo? Maana yake nini? Tunaenda sasa, hatujui tunakwenda. Hamna kitu kizuri kama mtu yuko leo anaijua kesho, anaijua kesho kutwa. Huyo mtu ni jasiri, hujawahi kuona. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Na huwezi kujua kesho na kesho kutwa kama huna Roho Mtakatifu. Nataka niseme hivi, sijui ni wapi ulikuwa unatabiri na sasa umeacha uoni tena. Maadamu Roho Mtakatifu yupo, yule aliyekupa kutabiri na vikawa ni vitu vya kweli, tutamsihi huyo huyo atarudi kwako tena na atakupa tena kutabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunahitaji watu kama hao. Sema, na mabinti zenu watatabiri, watasema mambo yajayo, watazungumza habari za mambo yajayo, watayaona, watasema. Wako wapi leo mabinti wanaotabiri? Wako wapi? Tuwapate wapi mabinti ambao wanaweza wakasimama wakatabiri na vitu vikawa vya kweli? Wengi wakitabiri ni mafirifiri tu. Anajitabiria vitu alivyokula maharage yake, anajitabiria vitu vya ajabu. Wala vitu wanasikia na kama mniamini na nife leo. Sasa wewe unatabiri alafu unaanza kujiua hapo hapo, wapi na wapi? Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tufike mahali pazuri. Haleluya. Kanisa la Bwana, nasema tena haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 19 ule mstari wa 6, Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 6. Ngoja nisome hapa alafu nikupeleke mbele kidogo. Na nachotamani tu ndani yangu tuitendee haki hii siku ya Pentekoste leo na tuingie kuomba. Na ukiamini Mungu atafanya kitu kwako. Mungu atafanya kitu kikubwa tu kwako leo. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 6. Na niruhusu nisome watu wa Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema namna hii. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari ule wa 6. Nasema hivi: na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kufanya nini?
Tabiri, tabiri, tabiri.
Na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kutabiri. Wapendwa, tusirizike tu kuishia kunena kwa lugha. Tunatamani kufika kuona mambo yajayo. Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya. Hivi unajisikiaje mchungaji, unakuja Bible, alafu mtu anakwambia mchungaji, Roho Mtakatifu anasema na mimi wiki ijayo kuna ajali inakutafuta, na wiki ijayo una mpango wa kufanya nini? Wa kusafiri. Unaingia kwenye maombi, alafu Roho Mtakatifu anakwambia umeshaomba, nitaiepusha hiyo ajali, nenda. Unaenda unakutana na misukosuko, lakini ajali haitokei, unarudi salama. Unajisikiaje ndani ya hiyo fellowship? Unajua, mnisikilize niseme na wewe, ni aibu kwa kanisa jambo baya linapotokea alafu kanisa halijui, labda iwe Mungu amezuia kwa makusudi, lakini kama ni uzembe wa kwetu wa kutokaa vizuri na Roho Mtakatifu, ni aibu kwa kanisa. Mjanisikia anachosema?
Bwana asifiwe. Niliwahi kumwambia mpendwa fulani, ukiibiwa na umeokoka na una Roho Mtakatifu alafu wakakuibia, kabla ya kusema chochote tuanze kukukagua wewe kwamba huyu Roho Mtakatifu alikuwepo ndani yako, alikuwa amesinzia, amelala mpaka ukafanya nini? Mpaka wakakusearch, au ni Mungu ameruhusu? Lazima tuanze na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuona mambo yajayo. Hatuishi kunena kwa lugha. Biblia inasema alipowaombea wakajazwa Roho Mtakatifu. Cha kwanza wakanena kwa lugha, cha pili wakafanya nini?
Wakatabiri.
Wakatabiri. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 21, Matendo ya Mitume ile sura ya 21 mstari ule wa 9 na ule wa 8 na ule wa 9, Matendo ya Mitume ile sura ya 21. Na nisome hii twende haraka kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 8 na ule wa 9. Na niruhusu nisome.
Amen.
Asubuhi yake, okay, anasema hivi. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani kwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyo alikuwa na mabinti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Haleluya. Alikuwa na mabinti wanne waliokuwa wakifanya nini?
Watabiri.
Hebu fikiria pamoja na mimi, una mabinti alafu wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini hawajaishia tu kujazwa Roho Mtakatifu, pia ni nini? Ni watabiri.
Watabiri.
Baba, uko kwenye ulinzi wa hali gani? Haleluya, haleluya. Uko kwenye ulinzi mkubwa, maana kabla kitu hakijatokea wameshaona, wanajua habari ya mambo yajayo, wana uwezo wa kusema habari ya mambo yajayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, ngoja niendelee ule mstari wa 10. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguuni na mikononi, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi. Hebu sema na mimi, Roho Mtakatifu asema hivi.
Roho Mtakatifu asema hivi.
Sijakusikia ukisema, hebu sema na mimi, Roho Mtakatifu asema hivi.
Mtakatifu asema hivi.
Haleluya. Nishike sana hilo, nitaliongelea kidogo. Roho Mtakatifu asema hivi, vivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Haleluya. Hapa alikuwa anatabiri, anazungumza mambo yajayo. Agabo anazungumza mambo yajayo. Okay. Ngoja niseme hiki, nasikia kukisema hiki. Huwa ni fundisho ambalo huwa tunalifundisha, na sidhani kama nitafika kwa sababu ya muda wangu. Na kesho tunaanza somo kabisa lile ambalo tumepewa na Roho Mtakatifu kujifunza. Lakini ngoja niseme hiki. Miongoni mwa lugha ambazo huzikuti katikati ya kanisa ni kusikia watu wakisema Roho Mtakatifu asema. Halo? Sijui kama mnaelewa hiyo. Watu wengi wanasema Mungu amesema. Wanahisi kusema Mungu amesema ina utisho zaidi ya kusema Roho Mtakatifu. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Fuatilia kanisa la kwanza, vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa anawaambia walikuwa wanasema Roho Mtakatifu amesema. Na nisikia vizuri watu wa Mungu? Kwa nini? Kuna thamani fulani waliompa Roho Mtakatifu. Leo ukisema Roho Mtakatifu ananiambia, unaonekana wa level ya chini. Ule kusema Mungu ananiambia hapa, unaonekana wa level. Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie.
Amen.
Asema Roho Mtakatifu asema. Okay. Siko hapa kuzungumza uhusiano wa Roho Mtakatifu na Mwana na Baba. Wao ni umoja, lakini kuna kitu fulani ambacho kiko ndani ukijifunza kumtaja Roho Mtakatifu. Unisikilize niseme na wewe. Mungu anazungumza na sisi, lakini anazungumza na sisi kutumia nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Halo? Sasa unaweza ukaelewa ukisema Mungu amesema, si kwamba unafanya dhambi, lakini ngoja nikufundishe kitu fulani namna hii. Unaposema Mungu amesema, akili zako zinaenda wapi? Kwa Mungu juu wapi? Mbinguni. Lakini unaposema Roho Mtakatifu ameniambia, akili zako zinaenda wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani. Ni best, yuko hapa. Acha kupiga shortcut ndefu, jifunze kukaa na huyu na kuzungumza na huyu aliyoko wapi? Huko ndani. Na kwa sababu sasa tumejizoea kusema Mungu amesema, hata Roho Mtakatifu akisema hatujiite kama ni Roho Mtakatifu. Nasikia mtu anakuambia kuna kitu kiliniambia, kuna kitu. Na nisikia vizuri, wengine wamevuka mipaka, wanasema machale alinicheza. Bwana tusaidie. Machale alifanya nini? Yaani nitaka kupanda ile gari tu na mimi nimetia mguu, machale akanicheza nikashusha. Ile gari imeenda imepata ajali. Yaani nilitaka kupanda ile pikipiki, ile gari nimeingia tu mguu namna hii, nikarudisha mguu, kitu kikaniambia kitu. Lakini ni mpendwa, unamwita mtu Roho Mtakatifu kitu, hakina sura wala hakina umbo. Machale wanatumia wachawi. Sasa kutokana na kutokujifunza kukaa naye vizuri, inaanza kulijaribu kanisa sasa, na tunakuelekea sio pazuri. Acha tumuombe leo kama alivyoshuka siku ya Pentekoste, ashuke na kwetu leo, alafu aanze kuachilia vile ambavyo amevibeba ndani yake. Tuone watu wakitabiri ndani ya kwaya, tuone watu wakitabiri ndani ya fellowship, tuone watu wakitabiri nyumbani kwako, tuone watu wakitabiri na wakimnena Roho Mtakatifu. Haleluya! Na kama wewe ulikuwa unatabiri, utabiri tena, Mungu akurudishie tena kwa jina la Yesu. Uanze kutabiri tena, uanze kuziona siku zijazo. Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya. Tunaishi kwa mashaka na wasiwasi, hatuijui kesho, hatuielewi kesho, hatuifahamu kesho. Tuko kama vile tumewekwa ndani ya gunia, wakati tuna Roho Mtakatifu. Sio kweli. Tukiwa na Roho Mtakatifu anatuambia mambo yajayo, nini kinatokea kesho kutwa. Mtu anayejua nini kinatokea kesho kutwa ni mtu aliye jasiri, anaingia kesho kutwa ana uhakika, anayejua kesho kutwa akiwa leo. Haleluya! Nasema tena kanisa la Bwana, haleluya. Mwangalie mwenzako useme, mwambie leo ni siku ya Pentekoste. Mwangalie kwa macho manne ya mwilini na ya rohoni, mwambie leo ni siku ya Pentekoste. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Kristo, jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Anasema namna hii, mabinti zenu watatabiri na vijana wenu wataona maono. Hebu sema vijana wenu wataona maono. Bwana asifiwe. Sasa unajua watu wengi wakishasikia kuona maono, wanajua tu ile kali ya fulani namna hii, alafu unaona unafunga harusi na Ana, mnaingia kanisani, mnatoka, mnazaa vitoto mapacha, umemsuka kidolidoli. Halo? Watu wengi wanajua hiyo ndo nini? Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Hivi kweli leo tuna vijana wenye maono wako ndani ya kanisa? Unakutana na mtu unamuuliza, una maono gani? Anambia kuhusu nini? Kuhusu maisha yako. Yes, nipo. Okay, hupo unafanya nini? Una picha gani huku mbele? So tuna vijana ambao hawana picha yoyote ya maisha yao huku mbele. Wanasubiri baba na mama wafe halafu warisi mali. Acha ujinga. Watu wenye Roho Mtakatifu hawako hivyo, wana maono ya mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuja kijana mmoja kwangu, akaniambia, mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Babangu ana mali nyingi sana. Ana mali Nyingi mno, sisi ni matajiri, tuna sheli kibao hapa Tanzania, lakini uchumi uko vibaya, na mimi nimesoma na degree, lakini bado tu nimekaa tu kwenye kusimamia sheli ya baba yangu, na sioni kama vile natoboza. Nikamwambia wewe ni mpumbavu tena ni mjinga, ukikaa na mimi vibaya naweza nikakuzaba kofi. Nikamuuliza wewe umesoma? Eh, nimesoma, lakini ndo niko tu hapo nasimamia sheli ya baba. Nikamuuliza swali, babako alipata hiyo mali wapi? Babako alisoma? Akaambia wala baba yangu hajasoma. Yeye ameipataje? Ambia alikuwa na fight. Ambia mbona wewe ufight upate ya kwako? Unafikiria tu umekodolea tu macho ya baba na baba mwenyewe ndo amebana mpaka meno ameisha mdomoni, achia hata shilingi. Changamsha akili zako. Umesoma, tafuta ya kwako. Uwe na maono. Hii biashara ya kusubiria mtu afe ndio urithi mali. Alafu unasema Ramasaka, Ramasaka. Ungemaliza tu Ramadhani tujue ni Ramadhani, naita Ramadhani. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tunahitaji watu wenye maono. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako hakuachi tu namna hii, anakupa maono. Hatujajua ni maono ya kitu gani, lakini tunaposema maono, maono yana upana wake. Yako maono katika roho, maono kwa namna fulani ya mambo ya kiutumishi, kuna maono katika maendeleo, maono katika mafanikio, maono katika elimu, maono katika familia yako. Kama una Roho Mtakatifu huna nini? Maono. Tunamhitaji huyo.
Amen.
Haleluya. Unakaa na binti mwenye maono. Lazima pasipo maono watu wanaacha kufanya nini? Kujizuia. Watu ndio maana unakuta sasa tuna wapendwa ambao hawana limit, hawajizuii. Kwa sababu hawana nini?
Maono.
Hawana maono. Hawajizuii. Mtu mwenye maono analinda kile alichonacho ndani. Huwezi kumwambia Joni, nimekubali utanioa, ukamwambia na Hamisi, nimekubali utanioa, ukamwambia na Juma, nimekubali utaoa, na Paulo, nimekubali utanioa. Wote umewambia mwezi huu mmoja, alafu ukija hapa rama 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 rama. Wewe unayumba kwenye maono. Wenye maono wana ndoto za kwao, wanazisimamia vizuri.
Amen.
Siku fulani nienda kufundisha pale Mzumbe, na semina Mzumbe na wanavyuo. Wakati nafundisha akaja dada mmoja, akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie, ndio kwanza nimeingia chuo na nimeokoka na ninampenda Yesu. Mimi ni mgeni kabisa chuoni hapa na sijakaa na watu waliosoma wakanishauri, naomba unishauri kidogo kwa sababu ndo nimeingia chuo. Nikamwambia, cha kwanza, una maono gani? Unasoma ili nini? Na nasoma ili hivi na hivi na hivi na hivi na maono haya na haya na haya. Nikamwambia okay. Cha pili, nikamwambia ulivyo usibadilishwe na mtu, kwa sababu pasipo maono watu wanaacha kufanya nini? Kujizuia. Kama unayo maono, jizuie, usibadilishwe na mtu wa namna yoyote. Kwambia si unasoma yeye? Kwambia sikiliza nikwambie, mimi najua wanafunzi wengi, maana nimekaa nao. Kuna watu wanakuwa na mchumba darasa la 6 na la 7, akifaulu anampiga chini yule wa la 6 na la 7, anaanza wa form 1 mpaka form 4. Akifaulu anampiga yule wa form 1 mpaka form 4 chini, anachukua 5 na 6. Akifaulu anapiga yule chini, anachukua wa chuo. Akimaliza chuo anapiga chini wa chuo, anachukua mwajiriwa wenzake. Usiniangalie kama unione, wewe umepiga chini wangapi? Sasa unaona umeenda. Bwana asifiwe. Nikamwambia una ndoto, jiwekee malengo. Unataka mchumba lini? Hichi ndio kinasumbua mabinti wengi. Ya wewe ni mzuri, watakuja vijana. Akaambia mtumishi, nimemwomba Mungu kwamba nikimaliza chuo, kwa sababu umri wangu bado ni mdogo, ndio nimwambie Mungu aniletee mume wangu. Nikamwambia shika haya. Hatujaenda sawa, mwaka wa pili tu
Hata
kaja kijana yuko fiti kiroho, anaongoza mambo ya kiroho pale chuoni. Akamwambia nimefunuliwa. Sasa alipoangalia ule upako alionao kijana, sikia jamaa na akili mno, anasomeshwa na Airtel. Alipoangalia ile wenge likaingia, akanipigia simu, akamwambia, nani mwanangu, kuna kijana amekuja ila yuko fiti kiroho.
unaona.
Nikamwambia kumbuka tulivyoongea.
Akamwambia kumbuka tulivyo ongea. Akamkubalia. Wakaanza uchumba. Watu wameokoka, hana mashaka. Sasa yule alikuwa amemtangulia. Yule kijana akamaliza. Alipomaliza tu anaenda mtaani, akakutana na wenzake waajiriwa. Tayari akawa na mashaka na yule aliyemwacha wapi?
Chuoni.
Chuoni. Shetani alivyo mwanaharamu, kile kipindi cha mitihani, yule kaka akampigia yule dada simu, yeah, please, naomba tuachane. Nakwambia alidisco. Unanisikia vizuri? Pia naomba tuachane. Akanipigia simu, dadi, ninatubu mbele zako na mbele za Mungu, ulichoniambia ni kweli. Ambia vipi baba? Ni kaka ameniacha, alafu niko kwenye kipindi cha mitihani. Nakwambia alikuwa akiingia kwenye mtihani akiangalia pepa hivi vyote vinahama. Halo? Tunahitaji watu waliookoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, wenye uwezo wa kusimamia maono, hawayumbishwi na mtu wa namna yoyote. Hata ingekuja mtu ananena kama malaika, hakubandui kwenye maono ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tumwombe Roho Mtakatifu hapa ashuke hapa jioni ya leo, alafu aweke maono ndani ya watu, aweke kutabiri ndani ya watu. Ulikuwa uko huko tu jobless, ueleweke unakwenda wala unachofanya, uanze kusimama kwenye msimamo mzuri, sio mtu unabangaiza. Leo umefanya hiki, kesho umeacha, unasema na testi zali, na testi zali. Waliookoka hawana kutesti zali, wakifanya kitu wanaamini hiki ni Roho Mtakatifu amewatuma. Bwana asifiwe. Utatumia muda mrefu kutesti zali. Utajaribu hapa kwenye kilimo kidogo, utaacha, utaenda huku, utaenda huku, utakuta umekata miaka 15 hujashika kitu kilichosimama, kwa sababu huendi na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Asema na wazee wenu wataota nini? Ndoto. Sasa sio zile ndoto ambazo unaota unakabwa. Tutofautishe kidogo. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Sio zile ambazo tunaota mtu anakabwa, mtu ananyongwa, hazungumzii hizo. Ni zile ndoto ambazo mtu anaziota lakini zina matokeo mazuri, zina kitu ambacho zinaashiria. Maana miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaota ndoto na wakajua hii ndoto ina maana gani ni nani?
Wazee.
Ni wazee. Na vijana, unajua hatujawekewa sana kwenye kuota ndoto. Ukiona tunaota ndoto ni shortcut fulani tu namna hii, kwa sababu ndoto nyingi zinakujaga usingizini, na vijana sio watu wa kulala. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, mbona unaangalia kama unioni? Bwana asifiwe. Kisheria, sheria nzuri, vijana walitakiwa watabiri na waone nini?
Maono.
Maono. Ndoto tuachie wazee. Akipumzika namna hiyo, ameshakula nyama yake, amepumzika namna hiyo usiku, anaona ndoto nzuri zinakuja, anapata na tafsiri zake. Akiamka asubuhi anasema, wajukuu zangu, njoo niwahadisie ndoto niliyoota miaka 5 ijayo. Hizo tuachie wazee. Hebu tudili na Roho Mtakatifu, tuwe na maono, tuweze kutabiri. Sasa vijana wengi wameacha kwenye maono na kutabiri, wamekimbilia kwenye nini?
Ndoto.
Na ndoto nyingi watu wanaota wakiwa wamefanya nini?
Amelala.
Wamelala. Kama nimeota, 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 nimeota. Mimi na message nyingi sana za watu. Mtumishi, nisaidie kwenye hii ndoto. Nisaidie kwenye hii ndoto, nisaidie kwenye hii ndoto. Unajua ndoto ni process ndefu kidogo, kwa sababu lazima ina gharama ya kufanya nini? Ya kuifafanua. Nyingi zinakuja kwenye mafumbo. Na hayo mafumbo wanaweza nani?
Wazee.
Maana wamepitia mambo mengi, ndio wanajua tafsiri zao. Alo, na imefika sasa hivi sasa mpaka vijana wengi wanaomba, Mungu, ninaomba useme na mimi kwa njia ya nini? Usiniangalie kama unioni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini usimwambie Roho Mtakatifu sema na mimi? Sasa siku nyingi akisema na wewe kwa ndoto, sababu Yusufu aliambiwa kwa ndoto. Lakini unisikilize niseme na wewe, mimi nakufundisha kilichoko hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize niseme na wewe. Mtu anayeona hivi maono waziwazi mchana peupe kama Kornelio na mtu anayelala usingizi anaota ndoto, ni yupi yuko digitali?
Anayeona wazi wazi.
Halo? Mimi sijui kama unajua changamoto ilikuwepo kwa Petro na kwa Kornelio.
Mwambie muda. Nimwambie. Ngoja nimwambie bahati mbaya.
Petro alikuwa amefunga akazimia, akiwa amezimia ndo akaona nini?
Wow.
Maono. Kornelio aliona mchana peupe hivi. Wewe ungependa ipi? Ya kulala usinzie au ya live? Sasa jiongeze. Mungu, ninalala, uniambie habari ya mke wangu sasa nikiwa usingizini. Wewe umemgeuza Roho Mtakatifu wa waliolala. Sawa, anaweza akasema na wewe. Mimi sikatai, huwa anasema hata mimi kuna vitu vingine ananiambia kwa ndoto, lakini sipendi sana ndoto. Napenda sana live. Okay, na mimi si yuko ndani yangu. Roho Mtakatifu anena waziwazi, sio kwa kificho.
Amen.
Halo, sasa kwa sababu tumeshampoteza, tumemwacha, hatumthamini, hatumtumii, hatujifunzi habari zake, tunajiona tunamjua sana, hatutamani kusikiliza habari zake. Imefika mahali sasa tumemweka level ya chini mno. Imefika mahali sasa tunategemea kulala tuote nini? Ndoto. So ukipiga maharage yako vizuri, sasa zikaja ndoto zingine ambazo sio za Mungu. Lala usingizi wako, kuna shughuli zako za mchana, ulikuwa unacheza mpira, usiku unaanza kuota unakanyaga watu. Tumishi, nitabirie hii ndoto, maana yake ni nini eti? Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Okay, nataka nimalize namna hii. Anasema naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watafanya nini? Watatabiri. Nao watatabiri. Okay, nataka nimalize. Mnamaliza saa ngapi sasa?
Ni saa 3 watu wamalize saa 3.
Saa 3 ndio mnamaliza? Na sasa ni saa 3. Ngoja nimalize namna hii. Nimalize na mstari alafu tuingie kuomba. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari ule wa 26. Nimalizie hapa alafu tuingie kuomba. Kwa kadri unavyofungua moyo wako, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Ngoja nimalizie hapa alafu tuingie kwenye maombi. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 ule mstari wa 26. Nimalizie hapa. Nimalizie hapa. Alafu tuingie kwenye maombi. Na niruhusu nisome watu wa Mungu.
Amen.
Anasema hivi Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ngoja nifunike kabisa kwa sababu naweza nikajikuta nimeshawishika kuendelea mbele. Niseme hivi. Kanisa linaweza likapitia mahali pagumu, au mtu aliyeokoka anaweza akapitia kwenye changamoto ambazo saa zingine hakutakiwa kuzipitia. Okay, ngoja nirudie. Changamoto kwenye maisha zipo, ni sehemu ya maisha, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukateseka ambayo kiukweli hukutakiwa kufanya nini? Kuteseka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanamume alisema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wakati Yesu anaondoka Sasa si vyema huyu aliyezaliwa mara ya pili akae peke yake, nitamletea msaidizi. Halo? Alafu huyo msaidizi atawafundisha, sijakusikia kusema, atawafundisha, sijakusikia kusema, atawafundisha
Yote. Yote.
yo.
Yote.
Maana yake hakuna asichokijua, maana huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Okay. Unaingiaje kwenye chumba cha mtihani? Ngoja nitumie huu mfano. Unaingia kwenye chumba cha mtihani, alafu unapewa msaidizi kwenye huo nini? Mtihani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na yeye ni mtaalamu wa hesabu. Umewekewa hapo mtihani wa hesabu, alafu unaye msaidizi kwenye mtihani wa nini? Alafu umekaa naye, alafu unafeli. Shida yetu nisikilize, tumejifanya vichwa vigumu. Ulishaonaga mtu ambaye unamwambia nikusaidia, unamwambia sitaki. Halo? Unanisikia vizuri?
Kulia.
Nikusaidia, alafu anamwambia sitaki msaada wako.
Nabisha kulia sema staki.
Alafu anaenda anafeli.
Hayuko kwenye pointi.
Okay. Unafelije kimaisha wakati unaye Bwana msemi?
Msaidizi.
Bwana asifiwe. Mimi sijui unamtumiaje, labda wewe umemjenga tu kwenye level ya kunena kwa lugha ukakomea hapo, lakini mimi namtambua Roho Mtakatifu kama msaidizi wangu. Ninatembea naye mahali popote, nikisimama mahali siko peke yangu, niko na msaidizi hapa pembeni, anajua mambo.
Yote. Asante Yesu.
Haleluya! Nasema tena haleluya. Shida yetu, kuna mahali tunajipeleka wenyewe, hatuhitaji nini? Msaada. Huyu aliletwa ili kutusaidia. Ukiona mahali unafeli, mwambie msaidizi, nisaidie hapa. Hapa ninafeli, ninakwama. Hapa naona sioni njia. Nisaidie kwenye hii biashara, nisaidie kwenye hichi kilimo, nisaidie kwenye ufugaji. Yeye ni msaidizi, anatufundisha mambo yote. Ni mwalimu. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Nilikuwa nawafundisha mahali fulani, nikawaambia, mimi niliwaambia kwenye fellowship ya kwangu, mimi ni mwenyekiti wa fellowship, nikawaambia hii biashara tulikuwa tukipanga mtu watu hawaji, wakishajua fulani anasimama Jumapili hawafanyi nini? Hawaji. Nikakaa nikawaambia, miongoni mwa dhambi mnayofanya kubwa na itawagharimu kuwapeleka jehanamu ni pale mnaposikia fulani anafundisha mnakataa kufanya nini? Kuja. Nikamwambia mnisikilize sema na nyinyi. Mtu yoyote anaposimama hapa mbele akifundisha, dada unaitwa nani? Na Rozi, hebu simama. Mnamuona Rozi huyu? Mnamfahamu? Niulize swali. Yeye ingekuwa ndo anafundisha hii semina ungekuja? Mbona unaonekana kama unioni? Bwana asifiwe. Kaa Rozi, kaa Rozi, samahani. Unajua kilichoko katikati ya kanisa, wakisikia fulani anasimama, alafu unakuta wewe ndio umeongoza sala ya toba, nasikia cha kumbe ni fulani anasimama, hiyo mimi siendi. Wanaacha kufanya nini? Kwenda. Wakati mtu yoyote anayesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kama wewe uko vizuri na Roho Mtakatifu, maadamu anasoma neno, hutakosa chakula cha kwako.
Amen.
Kwa sababu sio yeye anayefundisha, anayefundisha ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, kikawaida ukishamshusha mtu thamani, inakuchukua gharama muda mrefu mno mpaka kuja kuelewa anachofanya nini. Ingekuwa Mwakasege hapa akazungumza haya haya ninayozungumza, kwa sababu ya thamani uliyompa, ulivyoachana moyo wako unapokea zaidi. Ukimshusha mtu thamani, Kupokea inakuwa ni changamoto. Unisikilize, jifunze namna hii. Yoyote anayesimama mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai, anasoma neno la Mungu aliye hai, usimtazame yeye, tazame Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Haleluya! Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya nini? Anayefundisha. Nikamwambia na kwa mantiki hiyo sasa, kila mwana fellowship lazima atasimama hapa mbele kufundisha. Ni lazima, sio ombi, ni lazima. Wakaniambia sasa, mtumishi, mimi sijawahi kusimama mbele za watu. Nikamwambia usiniambie namna hiyo. Una mke? Yeye nina mke. Nikamwambia uliendaje kwa mke wako? Hakuna gharama kubwa kama kumhamisha mtu aliyekaa na baba yake na mama yake miaka 28, ukaenda ukarusha maneno mpaka akamwacha baba yake na mama yake akahamia kwako. Ushindwe kuturushia sisi maneno mpaka tuame kwa shetani tuhamie kwa Yesu. Nikamwambia ukiona aibu kutuangalia, hubiri umegeuzia mgongo. Hata wachungaji kuna saa wanaendesha ibada wametugeuzia mgongo na tunaelewa. Hubiri umeangalia huku, sisi tutakuelewa. Kama unaona aibu kutuangalia macho kwa macho.
My God, oh my God.
Bwana asifiwe. Tukapanga utaratibu, kila mwana fellowship, kila siku ya fellowship lazima asimame mwana fellowship wa kwanza ambaye hajawahi kusimama kabisa. Tunampa dakika 10, zikizidi 15. Akimaliza dakika zake 10, tunaanza kumkagua, tunampa max, tunamwambia ulishindwa kushika maiki, ukawa unashika maiki unaweka huku, umeshindwa kulitumia jukwaa, vaa yako sio ya kitumishi, ongea yako sio ya kitumishi. Tunamkagua. Akizidisha dakika zikienda 16, tunamkata maksi, tunamwambia umeshindwa kuutumia muda. Akifupisha dakika chache sana, tunamwambia wewe ni wakili mzuri wa muda. Hujanielewa nachoongea? Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tukawa tunaenda tunampa mtu dakika 10, 15, 10, 15, 10, 15. Wakatokea wahubiri wazuri hujawahi kuona kule ndani ya fellowship. Kwa nini? Kwa sababu tunachoamini Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye anayetufundisha. Tuko pamoja kanisa la Bwana? Okay, unisikilize niseme na wewe. Petro alipoenda kwa Kornelio, alipokuwa anaongea na wao, ile shauku ya wao tu kumsikiliza, kabla hata hajaanza kuwaombea, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Shauku yako ya ndani itamruhusu Roho Mtakatifu juu yako leo siku ya Pentekoste. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Hallelujah. Father, I receive glory and honor, Lord.
Najua muda wetu umeenda, lakini nataka niombe na wewe maombi machache machache tu, kwa sababu si kwa wingi wa maombi ndio Roho Mtakatifu atashuka kwako, wala si kwa ujuzi wa maneno, lakini yeye aliyolikusudia jioni ya leo, acha alifanye kwako, acha alifanye kwako. Kumbuka leo ni siku ya Pentekoste. Kama vile alipokijaza kile chumba upepo, inawezekana unanena, inawezekana unatabiri, inawezekana una maono, inawezekana una Roho Mtakatifu, lakini tamani kuongezwa zaidi, tamani kuenda ndani zaidi. Inawezekana unaomba lisali moja tu kwa kunena, tamani kwenda ndani zaidi. Hauneni, lakini una Roho Mtakatifu ndani yako, tamani kukaa naye vizuri, kushirikiana naye vizuri. Twende tumwabudu Bwana, twende tumwabudu Bwana kidogo tu.
Siku ya Pentekoste,
Funika macho yako, inua mikono yako mbele za Mungu.
Roho ushuka tena, imba Roho shuka tena, Roho Roho Mtakatifu shuka tena Bwana.
Yes Lord.
Roho shuka
Umefunika macho yako, umeinua mikono yako mbele za Mungu kwa kadri ya shauku yako. Wewe unajua ni wapi ulipopungua, unajua ni wapi umempoteza Roho Mtakatifu. Daudi anasema, ee Bwana, usiniondolee roho yako Mtakatifu. Wewe unajua ni wapi, lakini kwa shauku yako ya moyo wako Roho Mtakatifu ataingia kwako, na ghafla utaona mabadiliko ndani yako. Kuna vitu ulikuwa